Na nimeweka. Hala hata nijua wamenizoea sana. Acha niende niwaone. Timo.
Semaje Zakava?
Wewe mpotea bana.
Wewe ndio umepotea mbaya.
Mimi napitanga hapa kwenu hauonekani.
Hakuna.
Ya?
Hujai kupita hapa.
Kwa hiyo nyumba yenu hapo kwanza nilikuwa nimekuona umeacha masufuria hapo nje.
Ah, hakuna. Mimi sijaacha masufuria nje.
Kwanza ilikuwa umepika ugali imekaukia tu hata uoshi.
Hakuna Isaka, sikudanganya.
Ah.
Isaka, kwanza nataka nichapie fomu.
Fomu gani?
Huku kuna matanga, disco, tungeenda Isaka.
Mi bana, disco siendingi.
Kwa baa kwanza Rayvanny anakuja hapa.
Wenda tu muonane na Rayvanny wenu. Ama sijui Rayvanny ama ni.
Rayvanny.
Oe, mi siendi huko bana. Mi sasa nimeokoka, ni mtu wa kanisa.
Ah.
Naweza enda chai ya watoto. Sherehe yoyote tu bora ikwe chakula bora ukule hivi.
Wala watoto ndio wanakuanga na chai. Hakuna. Bora tuende tuko tukunywe pombe, tujivinjari bana.
Hata nikunywe pombe.
Tungeenda ba.
Shauri yako. Wewe si uende, mi siendi.
Kwani utaki? Ah. Jamaa mbona amezuba hivi? Amezimia ba. Aizo. Jamaa amezimia bana, kama amesimama. Ni kwa ajili mpaka amekuwa msichana ba. Aya. Zaka. Aya. Kwani Zaka siku hizi anabadilika badilika? Ah, amekuwa mapepo. Zaka ameenda wapi?
Hey, maisha nayo imekuwa ngumu. Hata maji hakuna, unaenda sijui huko kwa Inama, stima hakuna, kila kitu hakuna. Sasa tunafanyaje?
Umerudi sasa. Basi simama.
Hey, Wainama naye ni mbali, maji kila siku, maji kila siku, stima ni mara inapotea mara stima. Una unaema nini kama punda mzee nimebeba?
Wewe lakini hujui kitu yenye imetokea.
Ah, nini imetokea?
Choo ben nikwambie. Nilikuwa napita tu njia mzuri. Sasa nakutana pale na Isaka. Yaani nakutana naye bana.
Huyu Isaka huyu mmoja huyu. Huyu mwenye anasemanga siku hizi ati ameokoka sijui yeye ni pastor.
Ati yule kijana wetu sasa leo tulienda tu hivi.
Apostle, we hear of this.
Kijana mimi namuonanga hivi.
Wewe nyamaza nikwambie story.
Sawa.
Nilienda tu hivi. Kama tukagote Isaka nikamgote tu mzuri. Zaka. Hey, naona nilimgotea tu hivi. Kamwambia Zaka tutaenda form. Zaka akasema ati yeye ndiye ni mtu wa pastor, yeye hawezi enda.
Ye hivyo ndio anakuanga.
Ati yeye ni mtu wa pastor, hawezi enda. Kagote gote tukakaa naye kidogo kidogo. Zaka akachenja akakuwa msichana.
Ah, wewe acha uongo bwana.
Mkora gani unaweza ruka huko?
Hiyo ni uongo bana. Wewe kawaida yako nakujua.
Oh, naona alibadilika kwa msichana. Tena Zaka akabadilika kwa kijana mwingine hivi. Oh.
Wewe nimekujua sasa.
Sasa ni sitokea hapa.
Ai, wewe bana, wewe ni muongo, kawaida yako tu.
Ukweli. Sasa alibadilika tena akakuwa kijana mfupi hivi. Tena akabadilika akakuwa tena kijana mwingine na nguo nyingine.
Jesu!
Kuona hivyo kitu kaniambia nitoroka hiki kitu niambia kidogo tu, kile kidogo tu nione. Nikazunguka zunguka yeye, nikaangalia, nikakagua, nikaona tu ako safi. Kidogo chako Isaka. Hapo nikaamua tu kwenda mbio.
Sasa uko na nguvu yote, si ungekunja ngumu mpigane.
Wanaongea tu utapiganaje na mapepo?
Wewe unajua Isaka si ni mtu wa pasta hapa hivi.
Isaka ni nani? Wewe ni mjinga.
Isaka si
Funke!
Ati Isaka ni mtu wa pasta.
mwenye hata he.
Siku moja wewe utaenda uone. Na unafanya hapa ni kwanza.
Mimi unaona ukame.
Ukamega.
Maji unaenda kwa Wainama mara huko mara anakuzungusha. Maji sasa hivi unajua ni pesa ngapi?
Nga.
20.
Wanasema 20 maziwa.
Ah, maziwa si ni 25.
Kombe moja 100. Hadi wewe ni mjinga.
Labda wewe pale mnanuanga huko ama ni maziwa ngamia ndio unasema ni 100.
Wewe ni kama mjinga, mimi hata sijawahi kunywa maziwa ngamia.
Ai, lakini wewe kuna bangi unavuta. Hadi Isaka amechange akakuwa msichana.
Sasa usiniambie tena mimi navuta bangi. Nitakuchapa.
Wewe nguvu yote badala upigana Isaka unakuja kwangu.
Mimi baba mkubwa enda piganaje ndio?
Si umesema alikuja akakuwa katoto kafupi hivi kadogo hivi.
Wewe. Najua hata hapa mtu hawezi pigana.
Nguvu yote sasa.
Mama niona na nguvu.
Tungevaa tu hivi.
Kwanza nikwambie nilikuwa nimekuja sasa tunataka kupigana. Kitu idingiki, nilifikiri hata ile itakunja yako ngumi ati nipige kidogo.
Kwa vitu yenye umevuta si mzuri. Acha mimi nipeleke maji yangu ya mtaro nyumbani.
So upeleke. Oh.
Leo nione nitakulako chura ngapi. Unajua maisha imekuwa ngumu.
Enda basi. Siku hizi na watu waniamini. Mtu anasema tu kweli.
Mtu mwenye anaitwa Timo, huyu jamaa ni mjinga sana. Huyu jamaa mwenye anaitwanga Isaka anasema ati yeye ni mapepo. Hata amefanya nikachoka. Siku yake ni mbaya sana huyu jamaa. Yaani Isaka mtu mzuri tu hivyo, anasema ati anabadilika badilika, mara anakuwa msichana, mara ya kwenda huko hata. Ala, mtu mdogo unaendesha tairi yenye imeisha. Uko unaenda hasa na tairi.
Wananituma kwa duka mandazi na sukari.
Sasa unaenda kununua mandazi na sukari huku pahali hata hakuna duka. Sasa kama huko unaenda na hii mpaka kwa supermarket uko shida bro. Tairi hata ina indicator. Sasa ukitaka kukata kuona mtu atajua. Hata inaona. Sasa utafika town. Huko hakuna duka. Na kurumia. Siku hizi watu wako na mapikipiki we tairi hata kama kuna ukame. Na kwenu wadosi unafaa ununuliwe kitu kama bike. Hata inaweza jaribu ifike kwa town. Sukari na maandazi unapelekea
Mamangu
maandazi
mbili.
Sasa mbili itamtosha ya tano tano. Sasa hivi renru hivi. Kwambia ukame iko lakini tairi yako utaenda kwa duka pahali umetumwa ya. Hauwezi fika town we. Hata ina tube, hata rim. Kwenda huko. Hata nibebe maji yangu niende.